Mara baada ya kutrendi kwa video ikionyesha mashabiki wa Simba wakiwa wanazomea wachezaji wa Simba wakiwa wanatokea MTWARA hadi DAR es Salaam. Hii ni mara baada ya timu ya Simba kufungwa na Azam FC kwenye kombe la shirikisho na Simba kupoteza matumaini ya kuwania taji lolote msimu huu. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amefunguka zaidi hapa.
Ya, nilikuwemo kwenye basi la wachezaji na kila ambako tulikuwa tukipita mashabiki ambapo kwanza ni kitu cha kawaida. Mimi kama Ahmed Ally ninafurahi kuona huo mwitikio, kuona watu wakifanya namna hiyo. Kwanza mashabiki wanatimiza jukumu lao la msingi, kwa sababu mashabiki wana kazi mbili tu, kushangilia na kuzomea. Watakushangilia ukifanya vizuri, watakuzomea ukifanya vibaya. Tumefanya vibaya, kwa hiyo mashabiki wakawa wanatimiza wajibu wao wa kuzomea, lakini wanatukumbusha vile vile kwamba wao wanahitaji kitu gani kutoka kwetu. Wale waliokuwa wanazomea, kama tungeshinda, maana yake ni kwamba wangekuwa wanashangilia. Tafsiri yake ni kwamba kutoka MTWARA mpaka DAR es Salaam tungekuwa tunashangiliwa kila kijiji ambacho tunapita, lakini kama unakuwa na matokeo mabaya, tegemea kuzomea kwenye kila eneo ambalo unapita. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo safarini hapo jana. Lengo la kulisema hili ilikuwa ni kutaka tu kuwakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba ambao wao wanaamini kwamba wameumia zaidi kuliko watu wengine, wameumia zaidi kuliko viongozi, kuliko mashabiki, kuliko wachezaji. Ndio nikawa nawaambia kwamba hata wachezaji wameumia, kwa sababu wachezaji wanapata dhihaka ya moja kwa moja, wanazomewa, wanatukanwa. Kama binadamu wa kawaida lazima aumie akipitia situations kama hizo. Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Simba ambaye anaweza akakaa leo akafurahia, kwa sababu anafurahia na nani wakati anapopita anazomewa? Na binadamu tunajua ukizomewa unachukiwa. Kwa hiyo wachezaji walipambana kuhakikisha kwamba hawazomewi, hawaingii kashfa, lakini kudra haijazidi uwezo, tumeondolewa. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anaumiwa na anaumia, na ni vyema kila mtu akaheshimu maumivu ya mwenzie.